Watu wangu, kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Nimemaliza ile project ambayo ilikuwa mahali panaitwa Anduluku, Ukambani, Machakos County. Manze nakuambia hiyo kazi tumemaliza ile roof kubwa, tukamaliza hadi open gazebo pamoja na gate. Sasa nataka niwapeleke pole pole na Rieng muone ile kitu ambayo tumefanya huku Nduluku. Nataka niwaoneshe hiyo roof yenye inakaa ya gate kwanza, muangalie hiyo kitu kenye tumemaliza hiyo finishing vizuri ya hiyo gate vizuri. Ukiangalia roof vizuri venye inakaa kitu iko sawa sawa. Ukiangalia hizo curve kitu iko sawa. Ukiangalia hizo dashboard venye zimelaliana, hiyo mabati kitu iko sawa sawa vizuri. Sasa nataka niwapeleke hadi kule ndani muone ile kitu ambayo tumetengeneza pale ni nini. Nataka niwaoneshe hiyo roof ya nyumba venye iko pamoja na open gazebo. Twende nalo. Haya, sasa ukiona ndani, tuko ndani pale kwa nyumba yenyewe. Ukiangalia nyumba vizuri venye iko, tumemaliza finishing yake yote ya hiyo nyumba, kitu iko sawa sawa. Sasa tunakutania tena pale mahali panaitwa Samburu. On Monday tutakuwa pale tuanze hiyo new project pale. Utaona ile kazi ambayo tunaanza pale ni kazi ambayo ni ya renovation. Tutabomoa hiyo roof yote ya Samburu tuanze kitu moto. Mimi nakwambia kila wakati ukitaka kufanyiwa kazi mzuri nipigie kwa 0797 327 257, Amusa the King of Roofing, na usiogope, tunatembea kila mahali, usisema tuko mbali, tunafika hadi mahali huko. Na ukitaka kuona kazi yangu kila wakati, kila saa, ingia tu hapo kwa YouTube usearch Musa the King of Roofing, utaona ile kazi ambayo tunafanya kila wakati. Hapo TikTok bado najulikana kama Musa the King of Roofing. Tunafanya kazi yetu tumepanga yote hapo, na usisahau bado pale FB tuko na channel yetu hapo, tumepanga kazi yetu kila saa hapo. Ukitaka kuona kazi yetu kila saa zote ziko hapo, na make sure ukiingia hapo YouTube, make sure umesubscribe my YouTube channel. Hapo TikTok make sure umenifollow, na hapo FB make sure umenifollow. Nataka niwapeleke hadi kwa open gazebo muone ile finishing ambayo tumefanya pale, ni kitu ambayo iko sawa sawa. Twende pamoja. Okay, sasa tuko kwa open gazebo ambayo ni open gazebo tu ambayo tulifanya renovation, ilikuwa na roof ingine na tukabomoa tukaanza kuweka roof ingine mpya. Ukiangalia hiyo gazebo vizuri venye iko na design yake, venye gate, umeona gate pale kuna design yake, kwa nyumba main iko na design yake, open gazebo iko na design yake, gloss gazebo iko na design yake, kila mahali na design yake. Ndio kila wakati nakwambia pale, ukitaka kufanyiwa kazi yako ya roofing, kama nyumba yako imefika mahali inahitaji roofing, nitafute Musa the King of Roofing. Na tunatembea kila mahali mahali huko, hata kama uko Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa Ethiopia, ukiwa kila mahali ambayo huko unahitaji kufanyiwa roofing, nipigie kwa 0797 327 257. Nataka niwapeleke pamoja tuone ile open gazebo ni nini tumetengeneza pale ndani. Juu hiyo tumemaliza finishing yote ya kule ndani hapo juu ya roof pamoja na ceiling yake. Twende tuone hiyo kitu venye iko. Haya, sasa tuko kwa open gazebo. Ukiangalia design yake ya ceiling venye tumeweka, tumedesign kitu mzuri. Ukiangalia hiyo kitu venye tumefanya setting iko level, yani kitu iko sawa sawa. Sasa hii tumemaliza hii project, tunaenda pale mahali panaitwa Samburu, tukutanie pale Samburu, tuanze new project pale, tunabomoa hiyo nyumba, tuanze kutengeneza zile roofing kama venye mnaelewa pale. Kazi yangu ni roofing pamoja na gypsum. Sasa ndio hiyo kitu sasa mnajionea hapo venye kitu iko. Kazi yangu kila wakati nakwambia pale, kazi yangu si kitu ya kubahatisha. Bora ukinipea kazi tuelewane vizuri, ai kitu inatoka namna hiyo. Unaona hiyo kitu venye iko. Hii ni open gazebo. Na je, sasa kule ndani kwa ile nyumba kubwa, hiyo kitu iko aje? Kama hapa ni open gazebo na kitu iko sawa sawa, na je hiyo roof kubwa ambayo tumefanya pale. Kwa hivyo ukiwa na kazi ya roofing, unataka kuwekewa roofing, nitafute kwa 0797 327 257, Amusa the King of Roofing. Kila wakati nakwambia mambo ni mengi, Masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Kwa hiyo next video pale mahali panaitwa Samburu. Asanteni sana, Mungu awabariki.